Kwenye sekta ya afya kuna mambo mengi sana yametokea katika miaka mitatu, kama moja ya eneo la kuwekeza kwenye maisha ya watu. Sasa tumezungumza sana kuhusu wastani wa upatikanaji wa dawa nchini. Tunafahamu kwamba dawa kwa sasa tumejitahidi sana kupandisha upatikanaji wa dawa muhimu kutoka asilimia karibu 30 36 mpaka sasa wastani wa asilimia 90 mpaka 93. Ukienda kwenye hospitali kwa sasa dawa zinapatikana. Utakapokosa tuambie, kwa sababu hatusemi kwamba haya mambo yamefikia mwisho, lakini tumepandisha upatikanaji mkubwa wa dawa. Lakini serikali pia imewekeza kwenye tiba za kibingwa. Nafahamu Muhimbili, Moi, hospitali nyingi, Bugando, KCMC, miaka mitatu nyuma kwa mfano vipimo kama MRI ulikuwa mtu mpaka uende kwenye hospitali za binafsi ndio ukapate huduma. Kwa sasa tumeweka mitambo ya kisasa, na mimi nasema siku zote mheshimiwa anaahidi kwamba Tanzania kuna siku itakuwa donor country. Sasa wengi wakisikia donor country wanajua ni kutoa fedha kwa watu wengine. Donor pia ina muktadha, hata ukisaidia nchi nyingine kupata huduma na wewe umeanza kuwa donor country kwa muktadha wangu. Sasa katika miaka hii mitatu Tanzania tumeanza kupokea mpaka wagonjwa kutoka nje ya nchi. Kuna nchi kadhaa za jirani, Komoro, Kenya, Uganda wanaleta wagonjwa wao, Zambia, Malawi kuja nchini kuweza kupata tiba za kibingwa kutokana na uwekezaji ambao katika miaka hii mitatu serikali yetu imewekeza. Sasa nafahamu tunatoa tiba ya moyo Tanzania sasa, ilikuwa mpaka uende nchi fulani fulani nje, lakini kwa sasa Tanzania tunapandikiza ini katika hospitali yetu ya Muhimbili na Dodoma kule Benjamin Mkapa. Lakini mnafahamu pia kwamba Tanzania kwa sasa tumeanza operation nyingine ya kibingwa ya kupandikiza vifaa vya kusaidia watu ambao hawasikii vizuri, cochlear implants tunafanya Tanzania, na hiyo imesaidia sasa nchi yetu kupunguza hata idadi ya wagonjwa wanaokwenda nje ya nchi yetu. Kwa hiyo kazi kubwa kwenye sekta ya afya pia imefanyika kwenye kipindi hiki. Kwa sasa tumewekeza vituo zaidi ya 210 vimejengwa na vimewekewa, sio kujenga majengo, na kuwekea vifaa vya kisasa walau kwa kiwango cha chini kule kuanze kufanyika operation ndogo ndogo.